Pride.
Tumefanya mitihani madarasa mbalimbali, STEM wamedhamini na kweli wanatujali. Twawashukuru jamani, tunausema ukweli. STEM Cup ni leo, zawadi tunapokea. STEM Cup ni leo, zawadi tunapokea. Mmenyanyua elimu Shambarai na Mbuguni, wazazi na walimu wanasema hongereni. Kwetu mna umuhimu nyumbani nako shuleni. Twawapongeza STEM kwa kunyanyua elimu.
Kerikenyi Primary School.
Wewe, makofi mengi kwa Kerikenyi. Haya sasa, kombe limeenda wapi? Kombe limeenda wapi? Hata movie ikiisha, kabla haijaisha sana, inasema hivi, oti iba.
Ni zaidi ya sherehe kwa wanafunzi wanaosoma katika kata ya Mbuguni na Shambarai Burka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha katika halmashauri ya Meru. Inapofika siku hii ya STEM Academic Cup, ni hafla inayoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la STEM lenye maskani yake Mbuguni wilayani ya Arumeru, ambalo limekuwa likisaidia jamii ya Kitanzania kiuchumi na kijamii. Hafla hii hufanyika baada ya kukamilika kwa mchakato wa kuwapima wanafunzi wa shule za msingi kitaaluma kupitia mitihani, na shirika hili huandaa siku hii kutoa zawadi kwa wanafunzi na shule zilizofanya vizuri katika mitihani hiyo pamoja na walimu wa shule husika, lengo likiwa ni kuwahamasisha kufanya vizuri zaidi katika masomo yao. Siku kama ya leo, wanafunzi wa kata zote mbili hukutana pamoja, hasa waliofanya vizuri kwenye mitihani yao na kupatiwa zawadi, kuimba, kucheza, kula na kunywa pamoja na watumishi wa shirika hilo na walimu wao. Huwa ni siku ya bahati zaidi kwa wanafunzi waliofanya vizuri na kukidhi vigezo vya kupatiwa ufadhili wa masomo kuanzia kidato cha kwanza hadi chuo kikuu. Na kwa mwaka huu wanafunzi 7 wamebahatika kupata ufadhili huo na kuungana na wanafunzi 457 wanaofadhiliwa kimasomo na shirika hilo la STEM kama hapa ilivyobainishwa katika hafla hiyo.
Watoto wote ambao wamepata ufadhili. Na niseme tu kama alivyosema Koki, kuna vigezo vingi vya kuangalia. Kwa hiyo katika haya mashindano hao wameonekana kwa shule zao wamefanya vizuri. Na kama lengo la STEM Academic Cup ni kumotivate au kuhamasisha walimu, wanafunzi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya zawadi ili endelee kuhamasisha wengine kutamani kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu hongereni sana ambao leo mmepata ufadhili kutoka STEM. Tutakutana mkiingia sekondari. Kwa hiyo kuhusu ni kitu gani na gani mtapata, tuna taratibu na viwango vya ufadhili kwa kila level kuanzia form 1 mpaka form 4, form 6 mpaka chuo. Kwa hiyo vigezo na kila kitu, jinsi ya kujiunga na jinsi ya kuvipata, tutakutana ofisini. Hongereni sana, hongereni sana washindi, asanteni.
Asante sana, asante sana.
Kupitia hafla hiyo, shirika hilo pia lilieleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika hilo katika kuisaidia jamii ya Kitanzania kijamii na kiuchumi.
Usafi na utunzaji wa mazingira, uongozi na mafunzo kwa walimu wenye wanafunzi wa mahitaji maalum. Kuna baadhi ya changamoto zinazoikabili miradi katika kitengo hiki ikiwemo upungufu na uchakavu wa madawati, madarasa na vyoo vya wanafunzi na walimu, uhaba wa walimu hususani kwa madarasa ya awali. Kitengo cha tano ni kitengo cha maendeleo ya jamii au community outreach ambacho kinasimamia miradi ya chakula au feeding programs, mafunzo ya kiroho au spiritual ministry kwa shule za msingi na sekondari kata ya Mbuguni na Shambarai pamoja na shule ya msingi ya Olbili. Pamoja na jitihada kubwa za shirika kuimarisha mradi wa chakula, changamoto tunayoipata, ndugu mgeni rasmi, ni kwamba asilimia kubwa ya wazazi hawachangii chakula, swala ambalo linachangia watoto wengi kutokula shuleni na hivyo kuwapa walimu wakati mgumu sana, na pia linakwamisha jitihada za wafadhili na mwendelezo wa mradi huu. Kitengo hiki pia kinajihusisha na masuala ya kutoa madawati, ukarabati na ujenzi kwa majengo kupitia miradi mahususi inayofadhiliwa kwa shule za msingi na sekondari ndani ya kata hizi mbili na shule ya msingi ya Olbili. Sita, Ofisi pia inatoa huduma ya maktaba kwa wanafunzi na walimu na pia huduma za urudifishaji au photocopy services kwa mitihani bila malipo kwa shule za msingi. Mwisho na si kwa umuhimu, ndugu mgeni rasmi, ningependa kuzungumzia mradi huu wa mashindano ya kitaaluma, yaani STEM Academic Cup. STEM Academic Cup ni moja ya miradi ya idara ya elimu STEM ndani ya kitengo cha ushauri na malezi au mentorship, ambao ulianzishwa mwezi wa 7 mwaka 2022, lengo kuu ikiwa ni kuongeza ufaulu katika shule za msingi kata ya Mbuguni na Shambarai. Mradi huu japo bado ni mchanga, umewapa wanafunzi na walimu motisha ya kutaka kufanya vizuri zaidi kitaaluma. Mwaka huu kulikuwa na mitihani mitatu ambayo ilifanywa na wanafunzi wa darasa la 4 hadi la 7. Mtihani wa kwanza ambao ulifanywa katika ngazi ya shule ulifanywa kwa jumla ya wanafunzi 1711 kutoka shule 8. Mtihani wa pili ulifanywa kwenye ngazi ya kata na ulifanywa na wanafunzi 310, na mtihani wa tatu ulifanywa na wanafunzi waliofuzu mtihani wa pili na kushika nafasi tatu bora katika kila darasa kutoka kwa kila shule, ambao walikuwa jumla ya wanafunzi 93, ambao siku ya leo waliofanya vizuri wamepokea tuzo. Miradi ya mwaka ujao 2024. Ndugu mgeni rasmi, mwaka kesho tuna miradi ambayo tunatarajia kuifanya ikiwemo mradi wa kutoa mafunzo kuhusu namna ya kukabiliana na wanafunzi wenye mahitaji maalum na mashindano ya michezo kwenye shule za msingi kata ya Mbuguni na Shambarai au STEM Sports Cup. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoshuhudia siku ya leo, mradi wa STEM Academic Cup ni wa muhimu sana kwa shule zetu, ila unakabiliwa pia na changamoto moja kuu ambayo ni uharibifu wa barabara, hasa kipindi cha mvua, ambayo inachangia upungufu wa mahudhurio kwa wanafunzi, na kwenye miradi ya STEM inaathiri usambazaji wa mitihani na pia vikao vya walimu pamoja na mambo mengi. Mwisho kabisa, kwa niaba ya idara ya elimu STEM, ningependa kuwashukuru na kuwapongeza wanafunzi wote walioshiriki na kufanya vizuri katika mitihani ya STEM Academic Cup. Walimu wote walioshiriki katika mitihani ya STEM Academic Cup 2023 na uongozi wa shule na kata kwa ushirikiano wao. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamani, mimi nayo furaha kubwa sana kuona kila siku iendayo kwa Mungu STEM kuna sehemu tunapiga hatua na tunaliweza hili kwa sababu ya timu ya wafanyakazi tulionayo, lakini pia na ushirikiano tunaopata kutoka kwa wadau wetu, wawe ni wachungaji wanaotuombea, wawe ni viongozi wa serikali kata Mbuguni, walimu tunaofanya nao, tunapata ushirikiano mkubwa, na hili ndio linatufanya tuweze kufika hapa tulipo leo. Nawashukuruni sana. Lakini zaidi nimshukuru mgeni rasmi na mama yetu aliambatana na mgeni rasmi. Tunashukuru sana kwa kuitikia wito. Mbuguni ni mahali salama, na hiki ndio tunachokifanya Mbuguni. Zaidi ni washukuru wanafunzi, kwa sababu wanafunzi mnaona hapa kwa namna moja ama nyingine wote ni washindi ambao wafaulu hapa, sivyo? Kwa hiyo naomba mjipe makofi kwanza mpaka hapo. Kwa wale ambao hamkufanikiwa kupata ushindi au kupata zawadi, msikate tamaa, sivyo? Rudini nyumbani mkakaze buti. Tunaamini nyinyi ni washindi na mna kitu, kwa mtafika mbali. Sitaki kupoteza muda kuongea mengi, lakini moja, tumejaribu hili la STEM Academic Cup, tunaona inaenda vizuri. Tumesema tunaanza STEM Sports Cup. Lengo letu kubwa ni kuongeza ufaulu mashuleni, kuongeza mahudhurio mashuleni, lakini pia sio hilo tu, kuweza kuibua vipaji. Sawa, Hapa tumeongelea academic, lakini kuna watu labda kwenye shule wao ni slow learner. Yaani kimasomo wao hawafanyi vizuri, lakini wanacho kipaji kingine ambacho wanaweza kukionyesha. Kwa hiyo hii academic cup imeweza kuonyesha hao wenye uwezo huu. Tunataka kuangalia mbali pia, tuangalie wengine ambao wana vipaji vingine ambavyo labda sio vya kukamata kalamu na karatasi wakakaa darasani, hawana uwezo wa kuconcentrate kusoma, lakini wanavyo vipaji vingine. Tunaomba tushirikiane na ninyi, tusaidie. Wakati nakuja njiani niliongea na afisa wa elimu ya watu wazima na akaniahidi kwamba pale Meru pia bado na kitengo cha michezo mashuleni, na nitaombeni nikija kugonga hodi nipokee. Tunataka kujua kitu gani tunaweza tukafanya. Tutajaribu kufanya michezo yote, iwe ni ya vipaji, kuimba, mpira wa miguu, mpira wa mikono, rusha tufe, kukimbia, riadha. Tunataka kujitahidi kuhakikisha kwamba Mbuguni na sisi tunaibua vipaji, Shambarai tunaibua vipaji, sawa? Kwa hiyo tunalifanya, tunaomba walimu na nyie mtusaidie, walimu wa michezo mashuleni tunajua wako pia, tushirikiane kama ilivyokuwa kwenye Academic Cup na kwenye Sports Cup ifanyike hivyo hivyo. Zaidi nishukuru timu yangu ya STEM Education kwa kazi nzuri mnayoifanya. Najua zawadi nilizopata hazitoshi, lakini nahitaji zawadi kubwa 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 sana. Mnatubeba, mnatuinua sana STEM kama shirika. Mimi kwangu sinayo mengine, naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana. Na idara kuu tatu. Ina STEM Education ambayo ndo director wake ni huyu hapa, lakini pia tuna STEM Medical, tunafanyaga medical outreach au tuseme tunakusanya misaada tunakuwa tunatoa kwenye vituo vyetu vya afya, lakini pia kwenda sehemu ambapo tuseme huduma za afya ziko mbali au hafifu, basi tuna wakati tunakusanya madaktari tunaenda kutoa huduma za afya. Kwenye scholarship tumesema tuna wanafunzi mwaka huu tuna wanafunzi 457 ambao wako kwenye level ya sekondari na chuo kikuu. Alumni kikweli ni wengi kama 10,000 hivi ambao wamesomeshwa na STEM. Ilianzia Mwanza, Mwanza, Singida, Singida, Arusha, lakini tunao wanafunzi kikweli almost mikoa yote. Na kwa hapa Mbuguni tuna kituo cha watoto yatima na tuna watoto 51 mpaka sasa hivi. Wakubwa sasa hivi wako form 5, wengine 36 bado wako primary, unaweza kuona tunatembelea. Lakini pia tuna kitengo cha shamba. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha. Tunaanza, hatujafika sehemu nzuri sana, lakini tunakaribisha jamani, watu wazima, wanafunzi, walimu, karibuni mjifunze. Tuna wataalamu wa irrigation. Anania, naomba usimame kuone vizuri. Huyu ni mtaalamu wa irrigation, lakini tunaye crop, mtu ambaye amefanya crop management yuko hapa, tunaye agronomist yuko hapa. Ni watu ambao wanaweza wakasaidia. Tunajua hata huko kwenye kata tunao maafisa ugani na nini, lakini hata hapa tunao. Na lengo la STEM kikweli kuifanya learning institution, learning center, watu waje wajifunze. Leo nimepata bahati ya kuongea na mama, naomba tu kumsikie vizuri. Leo wakati naongea na mama, mimi kwa sijawahi kuelewa vizuri elimu ya watu wazima ikoje, lakini
Wananchi na walezi. Katika risala ya kituo kuna pointi moja ya mwisho, changamoto ameisema, naikumbuka, chakula. Naomba tulichukue, tusaidianeni kuielimisha jamii yetu, kuishawishi jamii yetu iweze kulitambua hili kwamba hata mtoto angebaki nyumbani asingekuja shule, angeshinda njaa, si angekula. Kwa hiyo tutaka kuzungumzia KPI, itabidi tualike kata zote wawakilishi. Mkiwa na sherehe kama hii, tuje nao hapa, tutaomba umma. Yaani ni tukio, ni darasa tosha, jinsi gani elimu ya mtoto wa Kitanzania iendeshwe. Motisha mlioitoa hapa kwa vijana hawa Waswahili wanasema imefanya nini katika kata ya Mbuguni na Shambarai. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana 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 sana. Tumepata cha kujifunza, mmetupa deni kubwa sana kama idara ya elimu msingi, kwa maana kwamba kata ya Mbuguni na Shambarai Burka tuziangalie kwa macho mawili. Nawashukuruni sana, asante.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametupa uzima, ametupa kibali cha kuweza kukutana siku ya leo. Pili, nikupongeze wewe na ujumbe wako uliofika kwenye shirika la STEMM siku ya leo. Pia pongezi nyingine tuwape shirika la STEMM. Mkurugenzi, tunashukuru sana. Naamini afisa yetu atuambia kwamba yeye ni mgeni. Baba, ulichokiona ni kasehemu kadogo sana kwa yale wanayofanya STEMM. Wanafanya mambo makubwa na mazito kwenye jamii yetu ya kata hizi za Shambarai, Mbuguni pamoja na Olbili, kijiji cha Olbili. Kwa hiyo wanafanya mambo makubwa na mazito na wanatupa kama wanajamii deni kubwa au kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya watoto wetu. Naamini tutaenda kukutana mara kwa mara, tutaenda kuwajua zaidi STEMM. Nisiwe mchovu au sasa binafsi nishukuru kwa zawadi nilizozipewa. Muda. Kila tunachoambiwa na tunachotoka. Naomba hii deni niwape wataaluma. Mnachokipanga hapa kisiishie kwenu, mfikishe na kwa walimu wenzenu pale kwenye ofisi. Sababu mwingine anakuambia sijui, sijui. Unapotoka hapa manake umetumwa kama staff. Unaporudi pale shuleni, hebu naomba yale mnaopata hapa ukawashirikishe wenzako pale ndani ya ofisi. Naamini hata hiyo zawadi si ya kwetu wote. Kata ya Shambarai, hongereni, mmeibuka mabingwa mara mbili mfululizo.
Na bado.
Mtanisamia sana watu wa Mbuguni, kuna viongozi wa dini wako hapo, na binafsi sijaumbwa kwa unafiki. Tuna kazi ya kufanya, si ni kweli? Tuna kazi tuka.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.